Umetulia.
Ndio.
Nicole Steven, eh?
Ndio.
Steven, nataka nijue ulijigunduaje kama una kipaji cha kuimba Injili kabla ya kuanza kuzungumzia mchezo wako?
Mimi mwenyewe mimi nilikuwa kipaji changu kimegunduliwa tangia nilipokuwa na mwaka mmoja. Nilikuwa nachukua kamba za kurukia, babangu anapenda sana mazoezi. Nilikuwa nachukua kamba za kurukia, naweka mdomoni nafanya kama mic. Midoli mama akinunulia naweka mgongoni nafanya kama nabembeleza. So yani hivyo nilivyokuwa nafanya ndo wazazi wangu walivyokuwa nazidi kusema kwamba mtoto ana kitu. Kwa hiyo wazazi ndo waliogundua kipaji changu. Yeah.
Na pale ambapo ulianza kuimba, nataka nijue ulikuwa na umri wa miaka mingapi labda? Na nyimbo zako huwa anaandika nani, anafikiria nani mpaka uje unaimba hivyo Injili?
Nilianza nikiwa na miaka 3, nilikuwa naimba kwaya ya kwanza kanisani. Ndo kadri nilivyoanza kujielewa ndo nikaanza kuimba sauti ile ya kitoto ya wimbo wangu wa kwanza unaitwa Nani Ajuae. Ukiangalia ni sauti ya kitoto sana ya nilikuwa na miaka kama 5 hivi ndo niliimba ule wimbo. Kwa hiyo mimi mwenyewe I'm proud of myself na pia nashukuru wazazi wangu kwa kuwa bado wanaendelea kunitia moyo.
Kuna baadhi ya watoto wana vipaji kama cha kwako, lakini hawasapotiwi na wazazi wao. Unawaambia nini wazazi, lakini pia kwa watoto kuhusiana na kujibidiisha kwenye kipaji chao?
Najua wazazi wanavyohisi hasa kwa watoto kwamba wanahisi kwamba wakimpeleka mtoto katika hii nafasi kwamba wanajua kwamba mtoto shuleni hatakuwa vizuri. Hatakuwa vizuri kama mzazi hatamshauri mtoto kuwa na maadili mazuri na jinsi ya kumanage kipaji chake na jinsi ya kumanage elimu. Yeah.
Wewe unasoma?
Mimi ndiye nasoma.
Unafanya vizuri na kwenye Injili unaimba vizuri.
Yeah. Yeah.
Una nyimbo ngapi mpaka kufikia hivi sasa pale baba baada ulivyoanza kuimba mpaka kufikia 2026? Sasa una nyimbo ngapi?
20 kama na mbili na moja, yeah.
221.
Yeah.
Anakuandikiaga nani?
Ananiandikiaga producer wangu, director wangu, mama yangu, mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe unaandika?
Yeah, naweza.
Unaandika?
Naandika ndio.
Unapoandika unazingatiaga vitu gani labda?
Kwamba ni Mungu tu ndo anaingia ndani ya moyo wangu na moyo unaniambia kwamba andika kuhusu hiki kwa sababu dunia ipo hivi na hivi. Kwa hiyo wimbo wangu wa Tusaidie, unaitwa Tusaidie, kwamba watoto wananyanyaswa, wanatekwa, vifo vinakuwa vya ghafla na ni vya kawaida, ajali zinakuwa ni za kawaida. Kwa hiyo dunia sasa imebadilika. Kwa mimi mwenyewe nikawa najihisi moyoni kwamba something is going wrong. Kwa hiyo mimi nikaamua kumwambia director wangu kwamba sijui vitu vingine vingi, lakini naomba unisaidie kidogo kuandika. Kwa hiyo mimi lazima nitoe kitu ambacho moyo wangu unahitaji. Hata kama siandiki mimi, lakini kama kuna mtu ambaye anajua kuandika hicho kitu, anaweza akanisaidia. Yeah, kwa hiyo mimi natoa some ideas.
Walimu wanajua, wanatambua kipaji chako.
Yeah.
Wana asilimia ngapi kuchangia kwenye kipaji chako?
99.
Sasa na hiyo moja naichukua nini?
Yeah. Hiyo moja nachukua mwenyewe kuwatia moyo.
Wewe ushakuwa ni mtu ambaye wanakutambua hata wanafunzi wenzio kwamba ni miongoni mwa mtoto ambao unaimba labda uko shuleni. Sasa nataka nijue umaarufu haukusumbui labda na haukupi shida yoyote?
Hapana. Kwanza kitu ambacho kinajiashiria kwamba we are all equal. Hamna mtu ambaye ni mkubwa kuliko shule au ni mkubwa kuliko sheria ya shule, ni uniform. Kwamba uniform tunavaa navaa kama wengine, darasa ni moja. Kwa hiyo that means that everyone is equal. Kwa hiyo mimi kwamba it doesn't bother me mwenyewe. Kwa hiyo mimi umaarufu wangu haunipi shida kwamba ya hanipi shida yoyote. Kwa hiyo we are all equal. Mimi sipo juu ya wengine wala sipo juu ya sheria.
Role model wako nani kwenye kipaji chako?
Angel Benard.
Angel Benard. Kwa nini?
Kwa sababu pia sio Angel Benard tu na Ambwene Mwasongwe. Kwamba hata nilivyokuwa mdogo nimevutiwa kuimba kwa sababu yao. Ndio.
Kwamba kwa sababu nyimbo zao zina inspire so much na zina ujumbe mzuri, zinanipa mimi, zinanitia moyo, yani zinaingia moyoni, I feel wimbo ulivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawapenda sana, ndo mpaka leo Ambwene Mwasongwe pia katika tamasha la Christina Shusho nilifanikiwa kuimba jukwaa moja na yeye, lakini Angel Benard bado we are communicating, lakini I'm so happy. Yeah.
Combination yako na baadhi ya watu ambao wanakusupport kama wazazi, walimu na baadhi ya watu wengine mbalimbali ipoje na unaionaje labda?
Watu kama kunikosoa katika kitu that I'm wrong wananikosoa, kama ni kitu that it's good they congratulate me. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaficha kitu ambacho mimi ninacho. Kila mtu ananiambia kwamba ele, hapo umekosea, hapo hujakosea. Kwa hiyo kama ni kunitia moyo, watu wananitia moyo na I'm very happy with them.
Sasa leo umekuja kwenye kutazama mchezo wa Simba, sana sana umeanza lini kuishabikia timu klabu ya Simba?
Tangia nilivyokuwa mdogo. Ndiyo. Kwa sababu watu wenyewe kwamba sisi tunaishi Bunju na Bunju ndio uwanja wa Simba ulipo. Kwa hiyo baba kwa sababu anapenda sana michezo, anapenda sana mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda katika uwanja wa Simba tunakimbia asubuhi, tukiamka tulikuwa tunakimbia tufanye mazoezi ya mimi na baba. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaenda katika uwanja wa Simba tunakuta wachezaji, kipindi hicho Kagere naye alikuwepo ya. Kwa hiyo hicho kilikuwa kinanivutia kwamba baba mimi lazima nishabikie timu fulani.
Kuinspire kwenye mazoezi yako.
Ya.
Leo umemwona Kagere amekuja kuagwa hapa. Pengine ulivyomuona ulifurahi kwa namna gani, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwa unawaangalia wakati uko mdogo?
Ya, kati ya wachezaji ambao mimi, yani mchezaji wa kwanza wa Simba kumuona katika macho yangu ni Kagere. Ndo alikuwa mchezaji wangu wa kwanza kumuona na ndiye aliyekuwa anavutia moyo wangu. Na pia urafiki nilikuwa nao na yeye, kwamba hiyo siku I was very happy kwa sababu tulikuwa pia tumeenda na walikuwa wamemaliza kucheza. Ndo nikawa najaribu kumwambia hi, akanionyesha, akaniambia hi too, so I was very happy. Lakini leo pia nimefurahi kumuona tena. Mechi imeenda vizuri, namshukuru Mungu. Yeah.
Lakini mmefungwa.
Ndiyo, ni mechi ya kirafiki na pia mimi nimekuja kwa ajili ya burudani, so nimebase sana kwenye burudani. Kulia nimelia of course,
Umelia kwa ajili ya nini?
kwa sababu sikutegemea. By the way, Kenyan Police ni timu kubwa na pia goalkeeper wao anaokoa sana mipira. Yeah.
Kwa ilikuuliza sana baada ya kufungwa dakika za mwishoni.
Ndiyo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba na baadhi ya watu ambao wanakutazama?
Kwamba leo tumekuja ni siku ya Simba Day. Msi don't mind sana kuhusu kufungwa. Mama pia alikuwa ananitia moyo. Akawa anasema kwamba hatujaja huku kwa ajili ya kulia na mechi au kupata ushindi, tumekuja kwa ajili ya burudani. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wachezaji, I mean, wa mashabiki ndio, kwamba don't base sana kwenye mpira, kwamba tumekuja huku umeburudika, na kesho pia ni siku ya Yanga, sisi hatubagui timu.
Unaona kuja tena.
Ndio.
Wewe timu gani?
Mimi ni Simba kiukweli.
Lakini unakuja kwa ajili ya burudani.
Ya, mimi na base sana kwenye burudani. Yaani familia yetu inapenda sana michezo, inapenda sana kufurahi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.